Mambo vipi, shabiki wa DW Kiswahili? Ni siku nyingine tukikualika katika wasaa huu wa Facebook Kurunzi Live, ambapo kama wali umetembelea ukurasa wetu, tumekuuliza vipi unaweza kulinda taarifa zako unapotumia mitandao ya kijamii. Je, taarifa zako ziliwahi kutumiwa na mtu mwingine? Kukuendeshea mjadala huu, jina langu ni Hawa Bihoga na upande wa pili wa studio ni naye kijana Selina Mdemo. Huyu panga pangua yupo kwenye mitandao ya kijamii akiunguruma huko. Sasa jukumu lake hapa litakuwa ni kutueleza kinaga ubaga njia salama ya kutumia mitandao ya kijamii kulinda taarifa. Hujambo Selina?
Mimi si jambo Hawa, sijui wewe.
Mimi ni mzima wa afya kabisa. Kwanza kabisa, hebu tuambie, unapotumia mitandao ya kijamii hasa nini ambacho unakizingatia ili kuhakikisha kuwa upo salama wakati ukitumia mitandao hiyo?
Kwa upande wangu mambo ni mengi, lakini kikubwa zaidi ninahitaji ule usiri wa kuhakikisha mambo ninayohitaji yabaki kwangu, yanabaki kwangu peke yangu, na yale ninayotaka yaende kwenye jamii, kila mtu aweze kuyapata, ama taarifa zangu ziweze kufika kwa watu, basi ninaruhusu. Kwa hiyo mimi katika kuhakikisha nalinda taarifa zangu kwenye mitandao ya kijamii, Hawa, ninachofanya ni kuhakikisha tu ninaweka vitu vyangu vya siri, wanasema private kwenye mitandao. Kwa lile linalotakiwa kwenda linaenda.
Nakubaliana na wewe Selina. Ukweli ni kwamba matumizi ya simu janja yanazidi kuongezeka duniani na kwa mujibu wa tovuti ya wearesocial.com ambayo inajihusisha na ufuatiliaji wa mitandao ya kijamii na matumizi yake, hadi kufikia Februari mwaka 2020, asilimia 75 ya Watanzania walikuwa wakitumia simu za mkononi na milioni 4.5 kati ya hao walikuwa wakitumia mitandao ya kijamii. Kwa nchini Kenya, Selina, asilimia 98 ya watu wa nchi hiyo walikuwa wakitumia simu za mkononi na milioni 8.8 kati ya hao ni watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii wakitumia katika kuwasiliana, biashara, hata masuala ya kijamii.
Mhm.
Sasa Selina, bila shaka tunataraji kwamba namba hizi zimepanda, zimeongezeka kwa maana hiyo, na katikati ya ongezeko hili, je, hawa watumiaji wapya wana uelewa wa kile wanachokialika katika maisha yao ya kila siku?
Kwa sababu ya kukua teknolojia Hawa, wapo wanaelewa, lakini wengine hawaelewi. Watumiaji wapya wanajikuta wengine kutokana na marafiki waliosoma nao ama waliokuwa nao ama kwenye familia zao, wanaingizwa kwenye mitandao ya kijamii, mathalan makundi ya WhatsApp na kadhalika, bila wao kutaka. Lengo ni kushinikiza jambo fulani au kujadili mambo yanayowahusu kwa pamoja kama kundi. Kwa hiyo inawezekana yamkini sio mpenzi wa mitandao ya kijamii, lakini anajikuta ameingizwa kutokana na mambo yanaendelea kwenye jamii yake. Lakini pia kwa sasa hivi kwa wazazi vijana wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kushirikisha masuala yao na wa vizazi vyao, yani watoto wao kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unakuta sasa hivi kuna lindi kubwa la watoto ambao yamkini bado hawajafika umri wa kuweza kusimamia mitandao ya kijamii, lakini wana kurasa za mitandao ya kijamii zimefunguliwa na wazazi wao, wanawasiliana na watu ambao wanawafuatilia. Kwa hiyo watumiaji wapya wamekumbwa na lindi hilo, aidha kwa usasa, lakini wengine wanajikuta wanaingia kutokana na mkumbo wa masuala yanayozunguka kwenye jamii yao.
Lakini sasa pengine Selina, mtu anaweza akajiuliza kwamba tunasema taarifa ambazo anasema hizi zitakuwa ni siri ya kwake yeye mtumiaji, na kuna taarifa zingine anaona hizi bora ziende kwenye jamii.
Mhm.
Ni zipi taarifa ambazo zinapaswa kwenda kwenye mitandao ya kijamii na zipi taarifa ambazo zinabaki kusalia kwa mtu?
Na mimi nachoweza kusema Hawa, inategemea mtu anatumiaje mtandao wa kijamii. Wapo wanaotumia kwa ajili ya biashara, wapo wanaotumia kwa ajili ya kutangaza huduma zao wanazozitoa kwenye jamii, yamkini ni viongozi wa taasisi fulani ama dini na kadhalika. Kwa hiyo wanafikisha ujumbe kwa kutumia mitandao ya kijamii, lakini wapo wanaoingia kwa sababu tu ya kuwasiliana na watu maarufu ama watu wanaowapenda kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuingia huko inategemea na mtu anaingia kama nani. Anaingia kama mfanyabiashara, anaweza kuitumia njia sahihi katika kulinda, kuhakikisha tu biashara anayoifanya.
Kwa mfano Selina, tufanye mtu anaingia, mtu wa kawaida anahitaji kusalimiana, kuwasiliana na jamii yake inayomzunguka.
Mhm. Mhm.
Huyu mtu ni taarifa gani tunaweza tukasema kwamba hizi ni za kibinafsi na hizi hapaswi kuzipeleka mbele?
Mm. Zipo nyingi. Yamkini sasa hivi unaweza ukakuta mtu labda anashiriki zoezi la kuchagua viongozi, kupiga kura. Anaweka kitambulisho chake cha upiga kura, ama amepata hati ya kusafiria passport, anaiweka mtandaoni kwa sasa hivi naweza kusafiri, anachapisha zile taarifa zake. Kwa hiyo watumiaji kama hao wanatakiwa kuwa makini kuangalia vitu wanavyoviweka, yamkini vinavyohifadhi zaidi taarifa zao binafsi. Sio vizuri sana kuvishare kwenye mitandao ya kijamii.
Kuna wakati Selina nilikuwa nikipitia pitia kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakaenda mbali zaidi.
Mhm.
Wakati nasoma maoni ya shabiki zetu, wakasema hata vile mtu unavyoingia kwenye live, hizi live za mtu binafsi, una akaunti yako Selina, we binafsi umeamua kuingia live, lakini je, umechunguza vizuri yale mazingira ambayo wewe upo?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano nyuma kuna picha ya wazazi wako pengine, lakini wanasema kwamba wewe unaenda unatoa picha unafurahia na ndugu na jamaa zako, lakini kuna mwingine ile kwake ni taarifa muhimu sana kwenye biashara yake, kwenye masuala yake ambayo anataka ufanye.
Ah, ah. Mhm. Mhm. Kabisa.
Twende kwenye maoni. Namwona Elibariki Yusto Mukunguru wa Kagera, Tanzania, anasema binafsi mimi nasema kulinda taarifa zako katika mitandao ya kijamii ni wewe mwenyewe, lakini elimu kidogo pia wengi hatuna, tunatumia taarifa na taarifa zetu zinatumiwa na watu wengine. Pascaline Lucas Chambi kutoka Kahama, Tanzania, anasema kila mtu hulinda taarifa zake mwenyewe mitandao ya kijamii, maana huwa ni siri ya mtu binafsi, endapo zikivuja tu kutumiwa na mtu mwingine kimakosa au kwa kudhamiria, sheria za kimtandao zipo bila shaka. Elias Shiguta wa Geita, Tanzania anasema hakuna mtu aliyewahi kutumia taarifa za mtu aidha kwa kudukua mawasiliano yangu, kwani nimeweka ulinzi wa usalama wa kutosha. Hata anayenitagi ni hadi nione hiyo taarifa gani inafaa kwenda mbele.
Mhm.
Unamwona nani?
Lakini kutoka huku naona huyu mtumiaji kutoka Tanzania anasema yeye aliwahi kupata kisanga cha jaribio la wizi kupitia mtandao wa kijamii. Elimu yake ndogo ya mfumo wa mtandao ilimpatia taarifa akaweza kuepuka. Anasema kikubwa tujielimishe kuhusu vifaa vyetu na namna ya kulinda taarifa zetu. Anaitwa Halima Bamuhiga. Anasema yeye yuko makini sana katika kulinda taarifa zake kwa sababu ni mambo yake binafsi. Lakini Cosmas Katona wa Mwenge, Dar es Salaam, Tanzania, yeye anasema sikubaliani na wewe na ni ngumu sana kulinda taarifa zako kwenye mitandao ya kijamii. Wakati mwingine unalazimika kuweka tu hata taarifa za uongo kujipatia ulinzi ili kuweza kutumia mtandao kwa njia salama.
Kabla ya kuendelea na mjadala wetu, tunaelekea kule Arusha kwa ajili ya kuangalia video ambayo tuliandaliwa na mwenzetu Veronica Natalis. Lakini kwanza namkumbuka mtaalamu mmoja wa mitandao aliwahi kusema kwenye intaneti ni dunia nyingine kabisa ambayo haina mipaka, haina sheria katika baadhi ya maeneo.
Mhm. Mhm.
Twende Arusha tukatazame video, alafu tukirudi tutajadiliana zaidi.
Ni vigumu kuepuka matumizi ya mitandao ya kijamii hasa katika zama hizi za utandawazi, lakini kinachoweza kufanyika ni ulinzi binafsi wa taarifa za mtumiaji. Wataalamu wa masuala ya teknolojia wanaeleza kuwepo kwa suala la ubepari wa mitandaoni ambao ni mfumo wa uchumi ambamo biashara, viwanda na vitega uchumi vingine vinatawaliwa na watu binafsi kwa lengo hasa la kupata faida. Hilo ni suala moja miongoni mwa mengi. Sasa leo tunawauliza vijana ambao ndio watumiaji wakubwa wa mitandao ni kwa namna gani wanalinda taarifa zao mitandaoni.
Naweka taarifa kwa mipaka kwamba labda project gani nafanya, mimi ni nani, wapi nimesoma. Lakini mambo ya wazi kama live location, nipo wapi, hizo si share. Ninafanya nini, si share taarifa kwa undani mpaka mwisho. Cha pili, ninalinda kwa kutumia hata vifaa kama wifi ambazo ziko zimekuwa secured. Siwezi nikatumia wifi ya kila eneo.
Hata kama atatumia zile namba zangu, labda ni picha kwa matumizi yake mwenyewe binafsi anavyoelewa yeye, mimi kwangu haiwezi kunipa shida yote, kwa sababu hamna chochote ambacho nimekaa kule cha muhimu.
Shirika linalohusika na kukuza uchumi na masuala ya teknolojia ya kidijitali IRENE lenye makao yake makuu nchini Kenya liliwahi kutoa takwimu zinazoonyesha kwamba makampuni makubwa ya kibiashara mtandaoni kutoka nchi zinazoendelea yana uwezo wa kutumia taarifa za watu kukuza biashara zao, lakini pia kuna masuala ya utapeli wa mtandaoni, kudhalilishwa na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Watumiaji wengine wa mitandao wanasema ni vigumu kuyakwepa hayo, lakini angalau wanaweza kujilinda kwa kuzingatia wanayoyaandika.
Mi kabla sijaweka taarifa naiangalia kwanza, je, ina madhara gani? Je, mtu mwingine akiisoma ataichukuliaje? Siwezi nikaweka picha nimekaa ajabu ajabu. Kwa hiyo naweka picha za heshima ili yeyote atakaoona hawezi katafuta sababu yoyote ya kuniumiza mimi au ndio hivyo.
Lakini kuepuka hayo huwa sifuatilii viunganishi ambavyo vinaweza kanipelekea taarifa zangu kutumika vibaya. Kwa hiyo huwa ni mgumu sana kutoa taarifa zangu pale ambapo zinahitajika. Nitazitoa maeneo muhimu tu ambayo najua na inahitajika na ni muhimu, lazima na ni lazima mimi pia nitoe taarifa yangu muda huo. Moja ushauri ambao naweza nikasema ni kwamba vijana wawe makini. Taarifa yako ni ya muhimu sana. Taarifa yako ni wewe.
Lakini zipo faida nyingi zinazotokana na matumizi ya mitandao na mojawapo ni ajira binafsi. Ni muhimu tu kuwa na malengo mazuri wakati wa kutumia mitandao ya kijamii.
Hivi viunganishi ambavyo unatumiwa, unaambiwa kwamba mtumie mtu mwingine utapata kitu fulani au utapata tuzo fulani.
Mhm.
Selina, umesikia pia kutoka kwenye video ya mwenzetu Veronica Natalis kwamba kuna mchangiaji anasema mimi sibonyezi kabisa hizo links wenyewe wanaziita.
Mhm.
Kuna hatari gani hapa?
Hatari ni kubwa hawa, na ukizingatia unapoingia huko kwenye hizo link, tunatumia jina hilo kwa sababu watu wengi sana wanatapeliwa fedha, lakini watu wengi wanajikuta wanaingia kwenye matatizo makubwa, aidha ya picha zao kuchapishwa, hasa picha za faragha, kwa sababu tunatambua kuna baadhi ya watu wengi wanapiga picha zao binafsi tu kwa ajili ya kujitazama mambo yao binafsi, lakini wanapogusa hizo link, aidha zinanyakua picha zao, zinadukua moja kwa moja, na unajikuta imeenda kwenye mtandao bila wewe kujua nani ameichapisha. Lakini pia uwizi unatendeka sana, hasa wa fedha. Unaingiza taarifa, kuna namba unapewa, ingiza, wewe unajua labda unashinda kitu fulani, bahati nasibu, kumbe unapoingiza taarifa zako unajisajili na wanakufanyia wizi, ama unajikuta unafanya malipo kwa njia ya mtandao kwa vitu ambavyo haviji kwako moja kwa moja, unawalipia watu wengine.
Nakubaliana na wewe Selina, na kwamba hayo yote uliyoyataja wataalamu wa mitandao wanaita ni uhalifu wa kimtandao, mashambulizi ya mtandaoni ama matumizi mabaya ya mtandao, na washambuliaji huwa mara nyingi wanakuwa na uelewa mkubwa juu ya sarakasi za mitandao na huiba taarifa kwa ajili ya sababu za kibiashara, kumbana mtu na kutumia vitisho kumshurutisha mwingine kufanya mambo fulani ili taarifa zake zisitolewe.
Mhm.
Lakini Selina, wataalamu wanaonya mashambulizi haya yanaweza kuvuka mipaka yakawa ndani ya nchi yako au hata nje ya taifa lako. Lengo kuu ni mashambulizi kama haya ni kukandamiza uhuru wa kujieleza, na katika hali mbaya zaidi huhimiza unyanyasaji wa kimwili, usaliti au kulazimishwa. Hapa swali wengi wanalojiuliza, watumiaji wapya hususan vijana wana taarifa juu ya hizi au tayari ameshaambiwa hapa kuna kushinda kitu fulani, anakimbizana kutumia watu wa 15 upate kitu fulani.
Mhm. Mm.
Wanazo hizi taarifa juu ya haya yote?
Wengi taarifa hawana, kwa sababu ndio maana tunaona kuna mashirika mengi ambayo sasa hivi yanajiingiza katika kuhakikisha yanatoa elimu sahihi juu ya matumizi ya mitandao, kwa sababu unakuta mtu anaweka kitu, ameingia kwenye mtandao hajui, yamkini lugha inayotumika katika kutoa hayo maelekezo pia sio wote wanaofahamu. Unakuta kwa mfano sasa hivi unapokuwa umejisajili kwenye, umenunua simu yako na unataka kujisajili na mtandao wa kijamii, inakuuliza je, unaruhusu simu yako ama mtandao huu wa kijamii uweze kuchukua vitu kutoka kwenye simu yako na kuvihifadhi. Lakini pia kuna onyo ambalo linatolewa kwamba ina tahadhari, hakuna ulinzi wa siri kwenye vitu vyako vilivyopo kwenye simu yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lugha zinazotumika, watu wengine wana uvivu wa kusoma. Kwa hiyo ni hatari, unakuta tu mtu anabonyeza, anaingia, baadaye anakuja kukuta ameshaingia sehemu mbaya zaidi, aidha vitu vyake vimeenda kwenye jamii ama amepata shida ya kupoteza mali na mambo mengine. Ni kwa sababu ya kutoelewa misingi na vitu ambavyo anatakiwa kuingia ama kuto kuingia.
Anazingatia masharti tu, yeye anakubali walakini anakuwa hajasoma.
Anakubali.
Na soma maoni kidogo sana. Ramadhani Mchomvu, mpenda amani toka Mlandizi, anasema taarifa za mitandaoni unapaswa kuhifadhi nywila yako iwe siri yako, japo wapo matapeli kwenye hii mitandao wanaweza kutumia link wakikuhadaa ubonyeze. Ndio kama vile tulivyosema. Sylvester Francisco, mkazi wa Kakoma, anasema nawajibika kulinda taarifa zangu, japokuwa wapo wataalamu wa kudukua na kuangalia siri za mtu.
Kwa haraka sana Selina, nini mzazi, jamii iwajibike ili kuhakikisha kwamba mtumiaji mpya wa mitandao anakuwa na taarifa thabiti?
Mhm. Nadhani kusema moja kwa moja nini kifanyike yamkini inaweza iwe ngumu kwa sababu kila nchi zina sheria zake za ulinzi na matumizi ya mitandao. Tumeona kwa mfano kwa nchi zetu za Afrika Mashariki wamejaribu kuweka ulinzi wa mitandao ya kijamii. Kwa mtu anapoenda kinyume na baadhi ya vitu anajikuta anaingia kwenye kesi ambayo kimsingi ni sawa kwa sababu ya masuala ya matumizi ya mitandao ya kijamii kama anatumia ndivyo sivyo. Lakini ninachoweza kusema ni kuwa ni mtu kuwa makini yeye mwenyewe kwanza, kwa sababu nikinukuu, nimewahi kutazama moja ya mahojiano ambayo amefanya mwanzilishi wa makampuni ya Meta. Aliwahi kuulizwa, je, unaamini usiri kwenye mtandao wa kijamii ambao unauendesha wa Facebook? Akasema ndio. Akaulizwa, unaweza kueleza ulilala hoteli ipi jana? Akafikiria, akasema hapana. Akasema kama ukuweza, lakini jambo hili halijakuwa siri. Sasa unaaminisha vipi ulinzi wa watu ambao wanaweka taarifa zao kwenye mitandao?
Basi ni kwamba mjadala ni moto na hapa hatuwezi kumaliza kila kitu, tunaambiwa wakati ni ukuta, tukibishana nao tutaumbuka.
Kabisa.
Mjadala wetu unaendelea hapa hapa, tujadiliane sisi na wewe, tuandikie, tukujibu na tukuulize maswali na tukupe elimu pia. Mimi jina langu ni Hawa Bihoga, upande wa pili nilikuwa naye Binti Mdemu. Tunakuambia kwamba bado tuko nawe hapa hapa. Kwa heri.